Asema mmoja katika watu wema alikuwa akiishi katika nyumba ya ghorofa, juu kuna jirani yake, hakuna nyimbo aina yoyote isipokuwa anasikiliza, za kigeni, za kimagharibi, za kiwapi, kila aina. Ye ukiingia nyumbani kwake 24 saa yartaju bihi albayt, inavuma nyumba. Tena alikuwa anakwenda anamwambia punguza kidogo, asema huu ni uhuru, kila mmoja ana uhuru, we una nyumba yako huko na mie na nyumba yangu, kama unaweza hama na nyumba yako, lakini usituondoshee raha zetu. Basi anasema siku moja alifika nyumbani huko akakuta watoto wake, mke wake, jirani yake yule wanalia wote. Akawauliza, mbona mnalia, kuna nini? Akamwambia baba yuko katika sakaratil maut, na huku music inalia, magoma moto moto yanapiga. Akenda ndugu yule, alipofika akamwambia basi hali yake hii, zimeni music hii, wekeni angalau Qur'an. Wale mkewe na watoto akamwambia tunakuomba kwa hisani yako tuazime basi kaseti ya Qur'an. Yule bwana akaondoka akaenda nyumbani kwake akawaletea kaseti au CD ya Qur'an. Hata CD ya Qur'an hawana, hata CD ya Qur'an au kaseti kanda hawana. Akenda akawaletea akawaekea, ikaanza kusoma Qur'an. Yuko katika sakaratil mauti, alipopata fahamu alinyanyuka akisema la la la, toeni toeni Qur'an, wekeni music ile ile, ndo maana alikuwa anapumzika mie. Ikatolewa, bado akaekewa rege zake, get up, stand up, stand up for your right, wa ya laitahu waqaf. Ya laiti angekuwa anaweza kusimama mahala alipo, hakuweza tena kusimama, hakuweza tena kusimama. Ndugu zangu, vile ambavyo Mungu ametumba anatupeleka, tumuombe atupe mwisho mwema.